Taarifa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu duniani na afya ya uzazi, yani UNFPA, the United Nations Population Fund Agency, inasema kwamba nusu ya mimba zote duniani hazikutarajiwa. Hii ni NiaMedia. Kwa taarifa zaidi endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba ripoti ya hali ya idadi ya watu duniani ya mwaka 2022 iliyotolewa mnamo mwezi Machi 30 mwaka 2022 na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu na afya ya uzazi duniani UNFPA, yani the United Nations Population Fund Agency, imeonyesha kuwa karibu nusu ya mimba zote duniani ambazo ni jumla ya mimba milioni 121 kila mwaka duniani kote hazikutarajiwa. Taarifa zaidi zinaendelea kusema kwamba ripoti hiyo imeonyesha waathirika wakubwa kuwa ni wanawake pamoja na wasichana, kwani wanakuwa hawana maamuzi yao binafsi kama wanataka kuwa wajawazito au la, licha ya kuwa wao ndio wanaobeba ujauzito huo. Asilimia 60 ya mimba hizo huwa zinatolewa, huku asilimia 45 ya mimba hizo zinatolewa lakini hazitolewi katika njia salama, na pia huweza kusababisha vifo kwa asilimia 5 hadi 13. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.